Hersi hajachukua fomu ya ubunge kwa mara ya pili. Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo watu wameweza kutengeneza skendo ya kudai kwamba Engineer Hersi kachukua fomu kwenye jimbo la Kongwa na baadaye amekata tena. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe, anadai kwamba Engineer Hersi toka alivyochukua fomu wakati wa mchujo kule Kigamboni hajawahi kuchukua tena fomu nyingine, ila kilichotokea ni kwamba kuna watu ambao hawaitakii mema klabu ya Yanga na hao watu wameshapelekewa majina kwa sababu walikaa kikao kujua kwamba ni kipi ambacho wanataka kukifanya ili kuivuruga klabu ya Yanga. Kwa mjibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba watu hao wanafahamika na kikao hicho kilikaliwa usiku, huku akitoa maelezo kwamba Engineer Hersi hajachukua fomu yoyote. Kwa mjibu wa Ali Shabani Kamwe, anadai kwamba watu waliokaa hicho kikao hawana nia njema na klabu ya Yanga. Kwanza wana mpango ili Engineer Hersi azalilike, lakini pia klabu ya Yanga iliweze kuvurugana, kitu ambacho kitatokea kwa kuwa wanaogopa kwamba klabu ya Yanga ili uweze kuivuruga, huwezi kumvuruga mchezaji mmoja mmoja, wala huwezi kuwavuruga viongozi. Hivyo mtu pekee ambaye wanamwona ni mwiba basi ni Engineer Hersi pamoja na GSM, huku kukiwa kinatokea hiki na kingine hiki. Basi baadaye ndipo ambapo Official Zungu akaweza naye kuweka ukweli kuhusiana na Engineer Hersi kuweza kugombea baada ya Ali Shabani Kamwe kumkatalia kwamba hakugombea. Ndipo ambapo Zungu anadai kwamba ukweli ni kuwa Hersi amechukua fomu na amekatwa tena, na nukuu, mapema leo katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala amesema jina la Hersi lilikuwa miongoni mwa makada 24 waliojitokeza kugombea ubunge wa jimbo hilo. Ni kweli Hersi ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama chetu. Subirini taratibu zingine tutawajulisha, bado tunasubiri majina tuanze kampeni, alisema Mkaugala. Kwa hiyo kwa mjibu huo ni kwamba kwa mjibu wa Official Zungu ni kwamba kweli Engineer Hersi alichukua fomu Kongwa, lakini afisa habari wa klabu hiyo ameweza kukana kwamba hakuchukua. Hii ni baada ya wadau wengi kumuibukia juu Engineer Hersi kwamba ni mtu ambaye ana uroho wa madaraka, yani anataka madaraka, amepitia kunako mpira ili aweze kugombea ubunge. Hii ni baada ya kuweza kugombea kutiania kwenye jimbo la Ubungo la Kigamboni, lakini baadaye akakatwa, na ndipo ambapo akaibukia tena Kongwa anako akakatwa. Ndipo ambapo taarifa ikatolewa kwamba sio kweli, huku wengi wakimlaumu kwamba kama ndo hivyo basi angeweza kujionyesha kwamba yeye sio masuala ya mpira ila anataka siasa zaidi. Hii ni baada ya yeye kuweza kuonesha kugombea mara mbili kwa muda wa mwezi mmoja.